Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameteua wajumbe wa tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za kijinai nchini inayoongozwa na mwenyekiti Jaji Mohamed Othman Chande na makamu mwenyekiti Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu Balozi Ombeni Yohana Sefue kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, Dr. Laurean Philomena Ndumbaro ambaye ni katibu mkuu utumishi, Bwana Saidi Ali Mwema ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi mstaafu, Balozi Ernest Jumbe Mangu, huyu ni mkuu wa jeshi la polisi mstaafu, Dr. Edward Gamaya Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, Bi Sada Ibrahim Makungu, askari polisi mstaafu, Bwana Omar Isa, huyu ni mwenyekiti wa bodi ya TANESCO, Baraka Leonard, afisa mwandamizi wa ofisi ya rais, na Yahaya Hamis Amadi ambaye ni mkurugenzi wa utafiti katika chuo kikuu cha Zanzibar na rais mstaafu wa chama cha wanasheria Zanzibar. Ni taarifa ambayo imetolewa Januari 6 ya mwaka 2023 kutokea huko Dodoma, ambayo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus juu ya Rais Samia kufanya uteuzi wa wajumbe wa tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za kijinai nchini Tanzania. Mimi naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kutokea katika mitandao yetu mingine ikiwemo YouTube kwa jina moja tu la Millard Ayo, Facebook, Twitter pamoja na kwenye website yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo, sambamba na mitandao yetu mingine.